Idha tawakkalta fatawakkal ala Allah wa idha ista'anta fasta'in billah. Idha tawakkalta fatawakkal ala Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, la yamut. Ukitaka kutawakkal, ukimtafuta wa kumkabidhi maisha yako na mambo yako, yakabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, myakabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo. Baadhi ya watu hutazama nguvu zao na kudhania kwamba bila ya nguvu zao hawana maisha, na wengine huangalia viwanda vyao na vyeo vyao, hutazama biashara zao, hutazama mamlaka yao, na akiwa wana imani kwamba bila ya viwanda na vyote hivyo hawana maisha. La, hii sio sifa katika sifa za watu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama almu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wale ambao pindi anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na pindi zinaposomwa juu yao aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, imani zao huzidi, imani zao hupanda, wanakuwa ni yaqini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndiko wanakotegemea, wanategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yeye yuhai daima wala hafi, yuhai daima Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Na kuna athari kubwa ya mtu kutokuwa na tegemeo na Allah subhanahu wa ta'ala, akategemea akamtegemea ama kuvitegemea visivyokuwa yeye. Leo hii inafikia mahala pengine anafariki mtu katika familia, watu wanalia vilio mpaka vya kumkufuru na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Masikini ameondoka huyu, ndio ilikuwa tegemeo langu, mimi nitakuwa na maisha gani? Bora ningetangulia mimi kabla yake yeye. Kwani kabla ya huyo ndugu yako kupata chochote uliishije? Nani aliyekulelea wewe katika tumbo lako? Nani alikuwa anakupa riziki ndani ya tumbo lako? Hautafakari haya? Acha fikra kama hizi, mtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala. Anas bin Malik anaeleza kwamba jitu yawman ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bima'in liyatawadda. Anasema siku moja nimempelekea maji Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kutawadha, na katika juu ya mti kulikuwa kuna ndege a'ma ambaye ni kipofu, hana macho. Yule ndege akawa anadokoa dokoa midomo yake katika mti. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Anas, Anas, atadri madha yaqulu hadha ta'ir? Ewe Anas, wajua huyu ndege anasema nini? Anas akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Anasema huyu ndege anasema, ya Rabbi anta khalaqtani wa a'maita basari, ewe Mola wangu, wewe ndiye uliyeniumba kwa utashi wako ukanifanya kuwa ni kipofu, macho yangu hayaoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala, najua wewe una ilmu ya ghaibu, unajua mimi kiumbe wako ni dhaifu, nina njaa na sina macho, naomba uniruzuku. Anasema Anas, fama atamma kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam Hayakukamilika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akatokea nzige moja kwa moja ila fami tair, mpaka katika kinywa cha yule ndege. Yule ndege akala, kisha akaanza kugonga gonga tena midomo yake katika mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ewe Anas, unajua huyu ndege anasema nini? Akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Akasema, innahu yaqul, hakika huyu ndege anasema, waman yatawakkal ala Allah la yansahu, yoyote mwenye kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kamwe kumsahau katika maisha yake. Leo hii yaqini na tawakkul zimeondoka baina yetu, na ndiyo maana maisha imekuwa ni ya wasiwasi na ya matatizo. Sikiliza kisa hiki cha mwisho ambacho ndani yake kina ibra. Dakhala ahadu sahaba masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghairi waqti as-salah, fawajada ghulaman lam yablugh al-ashira min umrihi qa'iman yusalli bi khushu'in. Mmoja katika masahaba aliingia masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao hakuwa ni wa sala ya fardhi. Ameingia katika masjid akamkuta kijana ambaye hakuwa amefikia umri wa miaka 10 amesimama anasali kwa khushu'i. Sahaba huyo akamngojea yule kijana mpaka akamaliza, ili yani akamsubiri mpaka amalize swala yake. Fajaa ilayhi wasallama alayhi, akamsogelea na akamsalimia. Kisha akamwambia, ya bunayya ibnu man anta, e mwanangu, wewe ni mtoto wa nani? Yule kijana akatikisa kichwa chake, wanhadarat dam'ahu ala khaddihi, akachirizisha machozi yake, ama yakachirizika machozi yake katika mashavu yake, ama katika shavu lake. Subhanallah. Thumma rafa'a ra'sahu wa qala, ya ammi inni yatimun yatimu al-ab wal um, ewe ammi yangu, hakika mimi ni yatima wa baba na mama, sina baba wala sina mama. Faraqa lahu sahabi wa qala lahu, sahaba yule maskini akaingiwa na huruma, akasema kumwambia, ya bunayya atarda an takuna ibna li, atarda am atardi am atarda kilayhima sawa, an takuna ibna li am ibna liya. Akamwambia, hivi unaridhia ama utaridhia wewe nikufanye kama mwanangu ukae pamoja nami? Je, uko radhi? Isma'u ma qala, sikilizeni aliyosema huyu kijana. Akamwambia, je, nitakapopata njaa utanilisha? Qala na'am, akasema chakula nitakupa. Je, nitakapokosa mavazi utanipa mavazi? Qala na'am. Ni sahaba akasema naam, nitakupa mavazi. Akasema yule kijana, hal idha maridtu tashfini am tashfiani, je, nitakapougua mimi wewe utaniponya? Qala sahabiyu laisa ila dhalika sabil ya bunayya, akasema hilo la kukuponya sintokuwa na uwezo nalo, yani sina uwezo nalo. Qala alghulam hal idha mittu tuhyini, je, nitakapokufa utanirejeshea uhai? Qala sahabiyu laisa ila dhalika sabil, akasema hilo sina uwezo nalo. Qala alghulam fada'ni ya am lilladhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini. Akamwambia, basi niache ewe ammi, niache na yule ambaye Niache na yule ambaye ameniumba mimi na akaniongoza. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye atanilisha mimi na ataninywesha, atanipa chakula na atanipa vinywaji, na nitakapougua naamini kuwa yeye ndiyo atakayeniponya. Subhanallah. Walladhi yumituni ama yumituni thumma yuhyin, na yeye ndiyo ambaye atakanifisha mimi na atanipa uhai. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na yeye ndiye ambaye nataraji atanisamehe mimi makosa yangu siku ya malipo. Fasakata sahabi wa madha lihalihi, ila sahaba maskini akakaa kimya na akaondoka hali ya kuwa hali yake ile ile, yani amemwacha yule kijana. Wa huwa yaqul amantu billah man tawakkal ala Allah kafahu, huku akisema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi atamtosheleza katika maisha yake. Fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni enyi watu wenye akili. Nasalullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.